Moja kitu ambacho nakiona kinaweza kikaongeza utofauti kwenye mchezo huo, kitu ambacho nakiona pia kinaweza kikaongeza ugumu kwenye mchezo huo ni mikakati ya kufanyia kazi mapungufu kwenye kila timu. Kwa mfano Yanga walikuwa bora zaidi dakika 45 za mwanzo, wakati huo Simba wakaonekana walienda na hesabu zaidi ya kucheza mchezo kwa upana, haswa wakiwa na hesabu ya kupata penalty, lakini sababu yani waende kwenye penalty, lakini walijiandaa zaidi pia kama watapata ushindi katika muda mrefu. Kwa pressing ya Yanga ambayo ilifanyika zaidi kwa dakika 45, lakini kipindi cha pili wakaonekana wamepungua nguvu, na ukinasibisha na Simba ambao walitengeneza balance nzuri ya kikosi baada ya mabadiliko ambayo iliwapa uchezaji mzuri, ndio kitu ambacho kinafanya mchezo uwe mgumu kwa namna moja, kwa sababu mchezo huu unamalizika dakika 90. Yanga watafanyia kazi yale mapungufu walionyesha kwamba kumbe nguvu yao sio ya muda wote wa mchezo, hasa wanafanya ile counter pressing yao. Lakini Simba wanahitaji kuwa na utulivu zaidi, kuto kucheza kwa kubalance mchezo, kwa sababu mchezo huu unatakiwa ushindi, maana yake wao waje na gia kubwa kuanzia dakika 45 za kwanza. Sasa unaona pressure ya mchezo. Kwa hiyo timu zote zinahitaji utulivu sana kwenye mchezo.